Shirika la kimataifa linalojishughulisha na mambo ya uhamiaji la International Organization for Migration limezindua ripoti ya utafiti wa viashiria vya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika bandari ya Dar es Salaam ambao umefanyika katika nchi nne barani Afrika, lengo likiwa ni kukabiliana na ugonjwa huo katika nchi zenye bandari kubwa. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Utafiti huo umefanyika chini ya ufadhili wa mfuko wa ukimwi wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambao umebaini kuwepo kwa vihatarishi vya maambukizi ya virusi vya ukimwi katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na mwingiliano wa watu kwa shughuli za kibiashara kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo nje na ndani ya nchi. Akizungumzia hali hiyo kwa niaba ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini TACAIDS Jerome Kamwela amesema utafiti huo ulilenga zaidi kupata ushahidi wa uwepo kwa viashiria hivyo, ambapo ulilenga madereva wanaosafiri masafa marefu, wafanyakazi wa bandari, wafanya biashara katika maeneo hayo, ambapo pia katika maeneo kama hayo kuna kuwepo na wafanyabiashara ya ngono.
Mwingiliano uliopo wa wafanyakazi wa bandari, madereva ambao wanaendesha magari ya mwendo mrefu yale yanayobeba mizigo, lakini ujue pia panapokuwa na watu biashara zingine zinafanyika. Kwa kuna biashara pia ya ngono inafanyika ambayo hatari yake ni kwamba maambukizi yanaweza kutoka kwa mfanyakazi wa muuza ngono yakaenda kwa dereva, dereva akaenda nchi nyingine akayapeleka.
Upatikanaji wa kondomu wakati zinahitajika, mara zinapohitajika kwa wakati ule, inakuwa ni shida kidogo. Tuliona kule bandarini kulikuwa na sehemu ambazo kondom zinawekwa, lakini wakati tunafanya utafiti wanasema kwamba na sisi tulishuhudia hazipo tena, lakini wakati wanaanza hii program zilikuwa zinawekwa na wakati zinahitajika zinapatikana. Pale bandarini kulikuwa na kituo kilikuwa kinaitwa Wellness Center pale geti namba 5, lakini ukiangalia zile huduma hazipo.
People are talking about their sex lives. It's not the easiest in completed this study.
Utafiti huo umeshirikisha nchi za Tanzania, Afrika Kusini, Angola na Msumbiji, ambapo kwa sasa kinachofuata ni kuangalia namna nzuri ya kuyafanya mazingira ya bandari kuwa salama katika nchi husika na nchi za SADC kwa jumla. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mpango.